Kwa sasa tokea tuanze hizi shughuli miaka ya 1950 tumechimba visima 96. Na katika visima 96 tumepata gesi tu kwenye visima 44 na vingi viko Bahari Kuu. Sasa tunaamini kwamba bado tuna muda na tuna uwezo wa kuendelea kupata. Nchi yetu maeneo ambayo yana viashiria yanafika square kilomita 534,000 ambao ni karibu 50% ya ukubwa wa nchi. Na katika hizi square kilomita 534,000 ambayo ina sedimentary rocks au miamba laini ambayo inaweza ikawa na gesi au mafuta, tumeweza kuexplore au kufanya tafiti na kuchimba square kilomita 160,200 tu ambao ni 30%. Nafikiri jana ulimsikia Mheshimiwa January Makamba aliongea hivyo. Kwa hiyo bado tuna kazi kubwa ya kuhakikisha kwamba hizi 70% nazo tunazifanyia kazi. Ukizingatia kipindi hiki tuko kipindi cha mpito kuelekea kwenye kutumia nishati jadidifu kwa maana ya renewables. Lazima tukimbizane na hizi fuel, fossil fuels. Tuzitoe ili tuweze kuzibadili kwa fedha. Lakini kikubwa kingine ambacho naweza kusema, ili tuweze kupata wawekezaji huwa tunatangaza maeneo. Na sasa hii shughuli ni yetu sisi. Kwa hiyo PURA kama PURA tuko kwenye hatua ya kuandaa model PSA au mkataba kifani ambao tutautumia sasa kwenye mnada wa vitalu ambao tunatarajia tutaufanya mwakani mwishoni. Sasa hivi tunamalizia MPSA, mwisho wa mwaka tukimaliza tutaanza sasa kupita kwenye makongamano kama haya na kuonyesha vitalu gani ambavyo tunaenda kuvinadi ili mwakani mwishoni tuite wawekezaji waje wafanye bid. Utafutaji huu huwa hatusemi asilimia, kwa sababu nikikutajia asilimia unaweza ukakata tamaa. Lakini uwepo wa mafuta kwa Tanzania ni mkubwa. Kwa nini? Ukienda Lake Turkana, ukienda upande wa wenzetu wa Uganda walikogundua mafuta ni along Rift Valley. Na hii Rift Valley imekuja kuungana, imepita hapa maeneo ya katikati ya nchi yetu na kwenda kule Lake Tanganyika. Kwa na sisi tunaamini kwa sababu viashiria ambavyo vimeonekana maeneo haya ni vile vile ambavyo vilionekana kule ambako wenzetu wamegundua mafuta. Kwa hiyo kazi inafanyika na Mungu mkubwa, tumepata mradi wa EACOP, bomba linatokea Uganda linapita maeneo ya Shinyanga, Singida kidogo, Arusha, Manyara mpaka Tanga. Eneo ambalo lina face upande wa Lake Tanganyika tumeweka valve ambayo imefungwa ili siku ikija ikigundulika kuna mafuta, basi tena tusiwe na kujenga miundombinu ya kusafirisha kuja baharini.